Alitoka Western. Ati maisha imekuwa ngumu. Most of them mimi nishawasoma, nimewajua. Ukishamlipia fare rudi, utampata hapa baada ya wiki 2 ama wiki 1.
Mimi yangu mbele ya Mungu, mimi ukinilipia fare, hata acha kunilipia niweke kwa gari, sitaionekana hii Nairobi. Maisha ya uchokora imenishinda Kakamega
Home ni wapi kwani? Kama
Maisha ya uchokora imekushinda.
kabisa, mbele ya Mungu.
Kakamega fare ni ngapi?
15.
1500.
Eh,
So ukilipia 1500 inaenda.
ndio sana.
Ni fire. Hebu njoo. Eh? So
1500 eh?
Eh, na hata si usinipee nipandishe gari.
ukilipiwa hiyo unaenda ushago. So niambia hao waende wakupandishe na waambiane usirudishiwe pesa.
Eh, waambiane nisirudishe pesa.
Zinapandiwa wapi?
Easy Coach.
Hizi coach.
Eh, Easy Coach siko hapa tu, tunaenda saa hii mimi napanda, mnanipandisha gari mi naenda.
Country bus. Ah, Easy Coach. Eh, iko hapa.
So niambie Manu wa kulipia hawa Manu TV na wahakikishe wameambia driver wasikurudishie wakishalipa.
Ndio
Na ulifika aje Nairobi?
nilikuja mguu kutoka Kakamega.
Mguu?
Eh, sio challenge, yani ndo tulikuwa na mzae na mazangu mimi simjui, sasa mimi ikabidi tu nikao.
Kwani ulikuwa unafanya challenge? Mzae uko na namba yake ya simu?
Eh, but sasa napiganga ni mteja.
Ulipiga lini mwisho?
Imekuwa jana kwa sababu ya bibi yangu.
Hebu leta nimpigie.
Hebu leta namba yake tumpigie.
07 00 44 33 70.
Ule ametoroka.
Wewe champe wewe uendi. Uko vipi? Kula komboka.
Hapo mzigo.
Sawa. Na wewe? Wewe ni wa Thika?
Kuja hapo, kuja hapo. Ha?
Ni wa Nyeri.
Wewe ni wa Nyeri? Mlima?
Eh,
Unajua Gachagua?
Manyara.
Eh?
Namjua.
Unamsikianga?
Namsikianga tu.
Sasa wewe unajua aje unasikianga mtu na unasema hujui mlima?
Tunamjua sana.
Si yeye anasema usiguze mlima? Eh?
Lakini hiyo watu
Hujui mtu alikuwa anasema usiguze mlima na ikaguzwa?
nasikia.
Eh? Anyway, that's on a lighter note. Wewe unafanya nini hapa?
Tunapata tu job.
Ulifika aje Nairobi?
So nilikuwa nimekuja kwa best yangu.
Eh?
Kwa best yangu.
Ati?
Nilikuwa nimekuja kwa best yangu Kayole.
Rafiki yako?
Eh.
Alafu?
Life kwa ngumu.
Unajua shida yenu moja ni moja. Leo hii ulipiwe fare, ukukuja Nairobi ni rahisi. All the street families kukuja Nairobi wanadandianga gari za mizigo usiku. Zinawaleta polepole hadi Nairobi, na wakidandia wale wenye magari za mizigo wanawaweka kama security juu, ndio vitu isiibwe kwa njia. So mtu ako pale nyuma anachunga watu wasiibe. Ukishafika Nairobi kutaka kurudi, hawataki kurudi na nyinyi kwa sababu hawahitaji, hawana haja na nyinyi. So watu wa kwanza nataka kublame wenye wanambele contribute hii shida ya street families wenye magari za mizigo. Si champion ni hivyo? Wewe champion, wewe ndio senior, kuja hivi upeane maoni.
Eh, ndio tunakujanga hivyo, hata mi nilikuja hivyo vile unasema, sikuchunga, mi nilikuwa nadandia.
Nikamwambia uchunge mizigo.
Kwa njia unashikwa na dadi nyingine.
Eh, nikisimama hapo mi na tena nadandia ingine, na hivyo ndio vile nilifikanga, na nilichukua one week kutoka Kakamega.
Lakini kurudi imekuwa ngumu.
Kurudi imekuwa ngumu, na tena maisha ya uchokora imenishinda, na vile nilikuwa nimekosana na mzae na madhangu mimi simjui.
Na sasa unakosana na mzae, itabidi urudi kwake.
Sasa mimi nataka nirudi huko tena nimuombe tu msamaha juu maisha ya uchokora. Mara mzae wangu alikuwa ananiambia kwa street boys,
Mko wangapi kwenu mandugu?
sisi tuko watatu, vijana wawili, msichana mmoja.
Vijana wangapi? Wavulana? Sasa wewe ni prodigal son.
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe ni prodigal son. Unarudi nyumbani kwa baba uombe nini?
Msamaha.
Na baba atakuchinjia mbuzi kubwa sana. Unajua mbona? Kijana prodigal ameru na ule kijana anapendwa ni pro, na wewe ndio ulimletea nini kwa nyumba, kwa ndoa yake na mama yake? Wewe ndio ulileta amani na raha, mtoto wa kwanza. Mimi nitakupatia zawadi moja leo, zawadi ya kurudisha ushago kule na urudi wapi?
Sawa, nimeshukuru.
Siko sawa?
Sawa.
Ama unaniendea alafu nikupata hapa baada ya wiki moja?
Mimi ango walai mimi siwezi rudi huko.
Boss, Nairobi itakuwa ngumu kwako.
Ango maisha ya uchokora mbele ya Mungu imenishinda. Heri nirudi home. Na mimi nikirudi home,
Ni challenge gani unapitia kama chokora?
yaani kupigwa na maraino na hujakosa. Yaani ni mimi naomba tu chakula, tunanyeshewa, naomba tu chakula mimi nikiombaomba, yaani kiasi.
Nyesha usiku.
Unatumia msindi ndio uweze kulala.
Eh,
Msini mafuta ya ndege mnavutanga ndio mpate usingizi.
Hata mimi kuna mwenye amechoma pale akanipea so nikaona kweli aliasha kibiriti ya kurusha TV shaka, mimi nikaona ni mbaya hiyo kitu inatuharibu kifua. Hata ngozi kudanganyi, cheki mkono na uniambie kifua yangu.
Ni mkono kama iko hivi na kifua.
Sasa mimi ndo nijiuliza ngo. Heri mimi nirudi home juu nikienda karao naona ngawa zingine walizekia tao hata kuna kitu inawasaidia. Heri mimi nirudi tu home. Niombe mzazi msamaha nikae.
Ulikuja last year ama?
Sasa kuna miaka ngapi?
Januari sijaka, mimi niko na 18 years.
Hebu toa kofia tukuone.
Hata sasa ningekuwa form 3.
Na wewe unakaa msafi bana.
Naona alikuwa msafi huyu.
Na wewe mwenyewe ni msafi. Ulikuwa form 3.
Ango mi ningekuwa form 3 ni vile niliacha shule Januari.
Lakini ukirudi utarudi chuo.
Narudi shule. Juu mzazi hata nilikuwa nimwombe msamaha, nimwambia nitumie fare lakini simu yake ni mteja. Na mimi nikaambiwa ukikutana na Mosiria atakusaidia.
Sasa muombe msamaha.
Hivyo ndio vile niliambiwa na nimeonyeshwa pale ni wewe wango. Sasa nikaona tu wewe utanisaidia nirudi home. Mimi unibaisha tu chakula.
So Mosiria ni anasaidianga machampe.
Mimi niliambiwa tu ukikutana na Mosiria anatushanga watu home. Juu kuna mahali aliniambia hii Friday imeisha nilikuwa nirudi, lakini akanidanganya kwenda kukua. Nikaambiwa tu kutana na Mosiria, ango yako atakusaidia.
Sawa, wewe leo lazima urudi ushago.
Ah, nitashukuru ango.
Utateremka na gari ya usiku, mchana uko nyumbani.
Sawa ango.
Aje?
Salama vipi?
Machampe.
Bana jo champe. Baba wa vijana wa street.
Hey, wewe umefanya shopping.
Baba wa vijana wa street.
Ndio sasa baba yao ni huyu.
Bana, tunafurahi kuona da vijana wako wanaendelea hata poa, tunashukuru. Hata ni mtu ameni bless tu hapa na ka shopping big bana. At least hata niende nione familia
Leo at least unaenda fiti home.
kabisa bana, baba kabisa.
Watafurahi. Sawa, mimi nataka kushughulikia huyu arudi ushago.
Tulisema
Maisha imekuwa ngumu ya street.
uko umemsaidia sana baba, naye pia akuwe mgenuine akipelekwa nyumbani astick ukae nyumbani na ushirikiane na wazazi, ndugu yangu, ukisaidiwa.
Mimi niko serious. Mimi nikijaribu kurudi home, walai sitaonekana street tena. Yaani niombe tu mzazi msamaha, hata kama ni kulima hizo mamiwa za kwetu mimi nilime tu.
Yaani wewe umekafiri.
Maisha ya nini imenishinda.
Hebu nikuulize, machampe wenzako hawapigi pia wale masinia?
Napigwanga nao, hata nilikuwa na beshte yangu, nilikuwa turudi naye lakini ni vile sijamuona, sijui hata kama alirudi. Sasa mimi ikabidi tu
Alafu wengine wanapigwa kitu,
tunapigwanga tu, yaani kupigwa nani nao nikawa wamezoea.
wengine wanachukua kama mademu zao.
Wamezoea.
Wale wa rock, wale vichwa mbaya, akiwapata usiku wamelala.
Vijana mbaya.
Alafu anachukua mtoto anaanza kumuupira. So watoto wanakapitia.
Wanapitia mengi sana. Hata mi inataka rudi tu home kama haribika kama wengine. Nimeona tu hata mlela nilikuwa natumia, kuna mwali nikataza, hata yuko mbali, ni soja wa hapa, akaniambia
Lakini huyu bado
Ulikuwa unatumia nini?
nitulie msii, na akaniambia niachane nayo kabisa. Hata kifua ilikuwa inaniuma, ndo nimeponanga juzi. Haya, nikafikiria rudi home, ilikuwa rudi Friday, wakadanganya nisikumpata. Sasa mimi kutompata, nikaambiwa nikikutana na Mosiria atanisaidia. Na mimi nimeshukuru, ananiambia narudi home saa hii. Yaani mpaka aliniambia nikamwosha mkono yangu inachoma hivi na kwa kifua. Sikuwa na
Wewe lazima uende ushago leo.
mimi na nitakuwa nimeshukuru bana. Mimi niende tu home.
Sawa.
Na sitaione mbele ya Mungu, mimi sitaonekana street.
Kwa hivyo street imekufunza.
Imenifunza mengi.
Unataka kuambia nini wale watu wanataka kuepa wakuje street?
Hawasiajaribu kanyaga street bana. Street ni mbaya. Street maraino ni kutupiga bila makosa. Mimi nikuja tu nisaidie na 10 bob kiboko kwa mgongo. Najiuliza nimekosa nini mpaka naenda. Ukisema hivyo wanakuweka pingu, ukifika huko wanakuachilia, wanasema wanakuitisha kama 15K. Ukiwaambia hauna, wanakaa na wewe siku mbili na wanakuachilia. Sasa unajiuliza shida ni nini?
Lakini huko ndani si unakulia, unalishwa na serikali nzuri, hakuna.
Wanakulisha hiyo chakula, lakini hiyo chakula yao mimi siitaki. Ere, mimi walai nimeshikwa mara moja tena nimeshikwa tao, sijaishikwa. Na mzazi tulikuwa tunakosa naye, mimi mzazi ni tusi, naenda tu shughuli zangu. Bila niliona alizidi, nikaona tu hizo zitakuwa laana mingi, mimi nikatoka. Kutoka nikakaa Nairobi, Mwezi mmoja nini Kakamega mwezi mmoja. Mpaka Kakamega mwezi mmoja, nikaona Kakamega life ni ngumu juu niko tu mascrap, nikaona acha niende Nairobi naweza pata kazi. Nifika Kakamega hii Nairobi Januari imenishinda. Sijapata hata kazi, nimeona heri nirudi home.
Kama mimi tu nikaweza kuelezea hali yangu.
Sema hali yako.
Kitu tu naweza sema kwanza yenyewe na nikiwa nimefungua roho kikweli. Si tumeshuhudia venye unasaidia watu kwa street. Wamama wengi wamekuwa wakihangaika, wanalala nje, wako na watoto. Sasa hii hatuwaoni kwa street. Ni thibitisho kubwa, hata ukitembea kwa hizi machochoro hakuna wamama, na wote wanasema wenyewe ukweli.
Wamama wakae kwa nyumba.
Mosiria ni Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ndo amemtuma Mosiria kuja okoe watu kwa street. Mimi yenyewe nilikuwa naendesha boda Mosiria, mtu kama mimi nilikuwa rider, God alikuwa amenibless na bike. Last year hapo mwezi wa 4 date 16 nikapata tu a very tragic accident, niliweza kugongwa na gari head on collision.
Pole.
Sasa kesi yangu iko kotini. Kila siku napelekwa pelekwa hivi, naambiwa nikuje hearing tarehe fulani siku fulani, na mwenye hata alinigonga alikubali kesi, lakini napelekwa pelekwa hivi sijaweza kupata haki yangu.
Kuna wakili?
Niko na wakili ametoka kwa, nilimpata tu tao, anasema anajiita Magata Advocates. Advocates. Sasa yeye ndo ananipeleka hivi hivi, hata naona ni kama haki yangu ilitokezea hiyo insurance inasemaga ilinilipa, lakini yeye tu ndo kama anakatalia hizo
Wakili anaitwa nani?
Anaitwa Francis Magata. Ndio.
Na nitakupatia namba ya mtu akusaidie, uende umripoti kwa mahali mawakili wale rogue huripotiwa.
Ndio. Ndio.
So that license yake irivokiwe kama anakutumia vibaya.
Ndio. Niko na imani na wewe, niko na imani na wewe mheshimiwa.
Kuja simama hapa.
Huyo ndio yule amekaa hapa, serikali zote, simama hapa.
Angalia kamera huku, simama hapa.